Tunaamini nabii yoyote atakayekuja baada ya Muhammad, huyo sio nabii wa kweli, nabii wa uongo.
Sawa, tunaelekea kwenye sikukuu ya Pasaka kwa upande wa Wakristo.
No.
Kuna prophet anaitwa Prophet IPM. Ni prophet ambaye anaendesha huduma yake ama anafanya huduma yake pale Salasala, Mbuyuni, Dar es Salaam, Tanzania.
No.
Nadhani wewe unamfuatilia Prophet IPM.
No.
Muda mwingi ana siku maalum za kufanya ibada za kafara.
No.
Huu unamuonaje Prophet IPM?
Kwanza yeye kusema Prophet IPM, kwanza huu ni muongo. Ukisema Prophet ni uongo kwa sababu hawa wote wamekuja kwa kutumia neno. Ndio si nimekupa aya hapa kwamba atatokea manabii wa uongo, ndio huyo mmoja wapo uliyemtaja anaingia hapo. Umeelewa? Anaingia hapo kwa sababu sisi tunafuata maneno ya Yesu. Na huyo profeti huyo wa IPM huyo si Muislamu, ni Mkristo. Yesu kasema watatokea Makristo wa uongo.
Alikuwa Muislamu, ameenda kwenye Ukristo.
Huyo hakuwa Muislamu kwa sababu Muislamu hawezi kuacha Uislamu akawa Mkristo. Haiwezekani kwa sababu hajasoma dini.
Alitoka kwenu huko.
Nasema hajasoma dini. Hajasoma dini. Angesoma dini, kilichompeleka huku ni njaa. Unajua ukiwa na njaa ukiitoa katika tumbo ukiwa kichwani, akili zinabadilika. Unaona? Kwa hiyo wewe utataka ujifanye mjanja ili njaa yako ile uipeleke katika msimamo wa njaa zako.
Ina maana kwamba njaa yake ya tumboni aliipeleka kichwani.
Kichwani kamvuruga akili. Na ndio maana akajiita nabii.
Ni prophet.
Ndio hiyo hiyo prophet maana yake ni nabii. Sasa hakuna nabii zaidi ya Yesu na nabii Muhammad. Ukisema wewe ni nabii maana yake unamdharau Yesu. Na katika mitume 12 wa Yesu, Yesu alikuwa na mitume 12. Huyo prophet unamsema hayumo. Katika mitume 12 wa Yesu, huyo unamsema hayumo. Yesu alikuwa na maana, ukisoma wale mitume 15 na mitume wa Yesu ni hawa, akawataja Mathayo, sijui nani wa Zebedayo, sijui nani, akawataja 12 wale. Huyo nabii uliyemtaja hayumo. Yumo huyo?
Umejuaje shehe wetu Mazinge? Umejuaje?
Si maandiko yanasema hayumo? Hayumo. Kama angetajwa ningesema labda yule alikufa akafufuka ndio huyo. Lakini sasa hayumo. Siku Yesu atasema, siku Yesu akifufuka akasema, na wataka wale manabii wangu 12 niliowataja katika Biblia. Huyo nabii uliyemtaja atakuwemo? Atakuwemo.
Yawezekana ni mteule mpya.
Kateuliwa na nani wakati Yesu kishaondoka? Aliyemteua nani? Kwa sababu wale wengine wameteuliwa, Yesu yuko duniani. Huyu aliyemteua nani?
Kuna uteuo kwa njia ya ufunuo.
Wapi kapata ufunuo upi? Yesu anasema watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, wakiwaambieni niko jangwani msitoke. Kwa hiyo na maana hapa ufunuo umeshakatika, hakuna jangwani wala wapi.
Nasema kwamba kila mtumishi ana aina yake ya wito. Kuna wito wa aina tofauti.
Kuna wito aina mbili tu. Mungu kasema akiwepo nabii mimi nitajifunulia kwa maono, lakini sio kwa mtumishi wangu Musa. Yeye nitasema naye kwa maono, na yeye atasikia sauti yangu. Kwa hiyo maono ni aina mbili tu, kusema na Mungu au kufanya ufunuo.
Okay.
Naam.
Unadhani vijana wa saizi shekhe, shida iko wapi sana?
Naam.
Wewe ni mkongwe kwenye imani na unafahamu vizuri dini.
Naam. Naam.
Shida inakuwa wapi sana? Watu wanaacha misingi ya imani na kuja katika mambo yao binafsi, kama unavyosema njaa zinazohamia kichwani. Unadhani shida iko wapi?
Shida ni maisha, shida ni dunia. Kuna mtu kamuona mwenzie ana gari ya milioni 200 na yeye anataka. Kuna mwingine kamuona na gari ya milioni 600 na yeye anataka. Kwa hiyo njaa, kama nilivyosema mwanzo, njaa. Na nikatoa aya hapa kama unakumbuka, Yesu anasema, narudia tena, Mathayo 15:9. Heri maskini kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Laiti kama hawa wote wangesoma andiko hili, wasingepopulikia kwenda kuwatapeli watu kusema neno ya hayana maana, sijui nini, sijui nini, mimi sijui naweza mtu akaishiwa mguu, naweza nikampatia mguu. Maana yake Mungu aliyemuumba binadamu kakosa mguu akumpa yule binadamu, binadamu aliyeumbwa na Mungu ametafuta spare kumpa binadamu. Yaani inakuwa ni mitihani juu ya mitihani.
Okay, Lakini maoni yamekuwa mengi kwamba kuna roho za wivu ndani yenu mnaokosoa baadhi ya watumishi wa Mungu.
Naam. Naam.
Je, kuna roho hizo za wivu kwamba labda watumishi hawa maprofeti wana watu wengi wanaowaamini?
Na ukiwa na roho ya wivu ndio vizuri. Yesu Mungu mwenyewe anasema mimi nimeumba dunia peke yangu, na Mungu anasema ana wivu. Wivu wa Mungu ni kumuona binadamu amejitwika uungu. Mungu anaona wivu kwa sababu amechukua sifa yake. Sisi tunaona wivu. Wivu wa nini? Yaani mtu, kuna mitume walishakuwa mitume wa Mungu tayari. Yaani mtu kwa roho yake mbaya na njaa zake anataka kuwaponya, kuwapora utukufu wale mitume ajivishe yeye. Nataka nikupe mfano, mwandishi wa habari. Unaposema mimi ni nabii wa Mungu, wakati Nabii Isa au Yesu ameshapita, Nabii Isa ameshawafia watu msalabani, watu washasamehewa madhambi yako, wewe unabii wako wewe unakuja kuwasaidia nini watu? Unaposema wewe ni nabii wa Mungu, Yesu ameshakufa kwa imani yao, Yesu alishakufa msalabani, kachukua dhambi za watu, kishachukua maovu ya watu, wewe unabii wako unakuja kuwasaidia nini watu? Kwa nini huu nabii usimwachie mwenyewe aliyefanya kazi ya kufa msalabani pale akapata maumivu kwa ajili ya kuwapenda watu? Wewe unabii wako una faida gani kwa watu wakati kuna mtu mwingine alishapita akaumia?
Yaani faida ya unabii wa huyo mtumishi ama prophet ni wale watu ambao wanamwamini ndo wanaopokea.
Yesu anasema yoyote atakayeamini maneno yangu na kuyafanya atapata uzima wa milele. Yesu anasema yoyote akusikia maneno ya Yesu. Yesu anasema yoyote asikie maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake katika mwamba, ikaja mvua ikaipiga ile nyumba isianguke. Na mtu yoyote asikie maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake katika mchanga, dhoruba ikaja ikaivunja. Kwa hiyo tusikie maneno ya Yesu. Yesu anasemaje? Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yesu hajasema tujifunze kwa hawa manabii wa Kinyakyusa wa Kia, tujifunze kwake. Yesu anaondoka duniani anasema tujifunze kwake. Sasa swali linakuja, kama Yesu anasema tujifunze kwake, hao manabii wanasema tujifunze kwao, na wao wamepata wapi hizi taarifa na hizi habari? Naam.
Hapana ufunuo hapo.
Hapo hamna ufunuo hapo. Hapo hamna ufunuo hapo. Na ndio maana Waislamu wote duniani wanaamini maneno ya Yesu. Na ndio maana Waislamu wote duniani wanaamini maneno ya Yesu. Na wanamuonea huruma Yesu. Wanamuonea huruma Yesu. Kwa sababu kuna mtu kaja akafanya dhambi zake, dhambi zote kafanya kule, amefanya mambo yanayokatazwa kama ya kulawiti, ya kubaka, alafu mizigo anakuja kubeba Yesu. Ni mtihani, kwa sababu Yesu sio gari la taka. Yesu sio gari la manispaa. Yaani wewe ufanye uchafu, Yesu aje abebe. Haiwezekani. Haiwezekani.
Kwa Yesu anatumika kama kivuli.
Anatumika kivuli cha kubeba taka za watu. Yesu inasemekana amekufa mwaka 2000 iliyopita. Kuna wengine wamezaliwa juzi wana miaka 50. Wanakuambia Yesu ametufia dhambi. Dhambi gani wewe aliyekufia Yesu wakati Yesu anakufa wewe hujazaliwa? Wakati Yesu anakufa wewe hujazaliwa. Dhambi gani wewe ulifanya mpaka Yesu anakufia? Dhambi gani ulifanya wewe mwenye miaka 60 wakati Yesu ana miaka 2000 iliyopita kisha kufa msalabani? Ni dhambi gani ulizofanya miaka 2000 wakati umezaliwa juzi? Nafikiri mwandishi wa habari unanielewa Kiswahili changu eh? Unanielewa barabara eh? Unanielewa barabara eh? Na ndio maana sasa ndio ikaletwa hii sikukuu ya Pasaka. Wanakuambia Yesu hii sikukuu ya Pasaka ndio alikufa na kufufuka. Wakati Pasaka ipo, Yesu yupo. Yesu kasherekea Pasaka, alikuwa mtoto mdogo, kasherekea Pasaka. Pasaka ni kitu kinacholiwa, sio kinachouawa. Yesu anaambiwa na wanafunzi wake, wanamwambia Yesu, mwalimu, ni wapi tukuandalie ukaile Pasaka? Sio ukafe wewe msalabani, ukale Pasaka. Kwa hiyo ndio mambo haya ya juu, ndio hao kina nabii hao uliowasema hao. Kina nabii nani umemtaja?
Prophet IPM.
IPM Prophet IPM. Unaona bwana anafanya fanya kafara ni kikubwa. Hakuna kitachomnusuru mja wa Allah, Mkristo na Muislamu, isipokuwa ni kushika sheria ya Mungu tu.
Haiwezekani wewe umeshika sheria, haukuzini, haukuiba, haukusema uongo, haujadhulumu, hujafanya maovu, hujazini, hujafanya nini, yale maovu aliyokataza mitume, alafu umeshindwa eti kumwamini Yesu kwa sababu kafa msalabani, Mungu akakuchome. Uongo. Haiwezekani. Alafu Sterling, kawaida Sterling huwa hafi mapema. Kawaida Sterling huwa anakufa mwisho. Si ushawahi kuona picha wewe? Ushawahi kuona picha za act wanapo act? Sterling anawahi kufa au picha inaendelea? Maana yake akifa Sterling na picha inakuwa. Haiwezekani anakufa Yesu afu wakati mnaendelea. Haiwezekani mpango huo kwamba ametumwa Yesu aje kukuokoa wewe mwenye matatizo, alafu yeye anakufa. Atakuokoaje wewe wakati amekufa? Anatakiwa awe hai aje kuokoe wewe. Sasa wewe unakuja kukuokoa kafa, haya anakuokoaje sasa? Sijui mwandishi wa habari unanielewa au Kiswahili nirudishe kidogo elimu yangu.
Nakuelewa, nakuelewa.
Nirudishe kidogo elimu yangu.
Nakuelewa.
Yaani maana yake hivi, watu wamezama Ziwa Victoria. Sawa eh? Ziwa Victoria watu wamekufa mle. Wanaagizwa watu jeshi la uokoaji. Mama Samia anatuma jeshi la uokoaji mpaka Ziwa Victoria pale. Alafu anafika wale waokoaji na wao wanakufa. Haya, wale waliokufa wataokolewa na nani kutoka Ziwa Victoria?
Hawataokolewa.
Kwa sababu aliituma kuwaokoa akafanyeje? Amekufa. Sasa muokoaji anatakiwa awe hai aje awaokoe waliyekufa. Na maana gani? Inabidi Yesu aje hai, alete neno la Mungu kuwaokoa hao waliyekufa kiimani. Mungu kasema wasizini, wamekuja wamezini. Yesu anaambiwa mmesikia kwa Musa imenenwa usizini, mimi nawaambieni kila mtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kufanyeje? Ukisikia maneno haya unaacha kuzini. Kwa hiyo ukifa utakuwa umeokolewa, huendi motoni, utakwenda katika janna.
Tumalizie hiyo ya IPM kwenye ibada za kuchinja kafara. Mbuzi wanaenda pale wanachinjwa. Yaani kwa mfano wewe au mtu mwingine kama hivyo unavyochinjwa unaanza kunena maneno yako, kafara hizo.
Kwanza Wakristo hawajaambiwa kuchinja. Sema wakienda kule wanaua mbuzi. Wanaua mbuzi. Ndio dunia nzima ikaweka sheria. Mtu yoyote atakayechinja kinyume cha Muislamu anakwenda jela. Kwa sababu huyo IPM hana dua. Hana dua. Yesu hajafundisha dua ya kuchinja, isipokuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wana dua yake. Unamchukua mbuzi au mnyama unachinja, kama vile Waislamu tumemaliza Idi hii ya Fitri, kuna Idi inakuja, Idi Udhuhia, Idi ya kuchinja, tunakwenda Maka tunachinja. Na Mtume akatuelekeza unamlaza vipi kiumbe, unataja maneno gani, unamchinja. Na wanadamu wote duniani mpaka Wakristo wa Dar es Salaam wapi wote, unaona hizi mbuzi, ng'ombe, nini katika mabucha, mpaka huyo mtume wako huyo uliyemtaja, mtume nani huyo? Huyo mtume uliyemtaja anaitwa nani huyo? IPM anaenda kwenye bucha kununua mbuzi waliochinjwa na Waislamu, kwa sababu permit ya kuchinja imeletwa na mtume kwa ajili ya Allah. Mungu anamuelekeza namna ya kuchinja. Unajua maana kwa nini unatakiwa mchinje mnyama kwa dua? Kwa sababu Mungu ameharamisha kumtoa roho kiumbe wake. Na ukitaka kumtoa roho kiumbe wake lazima uwe na dua maalum. Ndio maana Waislamu wanamchukua mbuzi, wanamlaza kibla, utasikia anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahu Akbar, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo. Allahu Akbar, Mungu mkubwa, anamchinja. Yaani anachukua ridhaa kutoka kwa yule aliyemuumba. Sasa huyo IPM wako huyo, huyo IPM wako huyo uliyemtaja huyo, apate ridhaa kutoka kokote huyo apate ridhaa. Kwa hiyo kule ni kwenda kuwacheza shere tu Waislamu, kwenda kuwacheza shere wa Kristo. Na kama huyo IPM unayemtaja angesikia maneno ya Yesu, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, huyo asingechinja, kwa sababu hakuna andiko kwenye Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho Yesu aliwahi kuchinja.
Ina maana kwamba anafanya ibada za kuchinja bila kujua maandiko.
Ndiyo maana yake, kwa sababu wao wanamfuata Yesu. Hakuna andiko Yesu kafundisha Wakristo wachinje kwa dua fulani, hakuna.
Kuna watu
Na Yesu hajawahi kuchinja, hajawahi katika maisha yake, hajawahi kuchinja. Wewe unachinjaje wakati mwalimu hajafundisha? Mwalimu hajafundisha. Yesu ndio ni mwalimu wa Wakristo wote duniani.
Yesu hajafundisha kuchinja. Wewe unachinjaje? Yaani unakuwa mjanja zaidi ya mwalimu? Wewe unakuwaje mjanja kuliko mwalimu? Siku ya kiyama Yesu akiulizwa, Yesu analetwa huyo nabii, analetwa huyo nabii. Nabii gani uliyemtaja? IPM, mwambia Yesu njoo hapa. Kuna mfuasi wako kachinja hapa. Yesu atasema muulize mwenyewe. Mimi sijamfundisha wewe kuchinja, huyo kanyonga, malizana naye wewe. Wewe unasemaje?
Allahu Akbar.
Allah, malizana naye kwa sababu mimi sijafundisha kuchinja.
Kwa hiyo IPM ananyonga au anachinja?
Ananyonga. Ananyonga. IPM ananyonga. IPM ananyonga. Hakuna andiko Yesu amesema Wakristo wachinje hasa mitume na manabii. Hakuna andiko hilo. Biblia nzima.
Ukibahatika kukutana uso kwa uso na Prophet IPM, utamwambia neno gani kuhusu ibada zake za kuchinja?
Nitamwambia utakwenda motoni kwa sababu Yesu hajafundisha. Kwa hiyo kabla hujafa jirekebishe.
Natamani na tufanye kitu kimoja.